Waliokuwepo Ijumaa wanaelewa tu. Karibu.
Kwa majina naitwa Ana Filipo, ninatokea Mchongomani. Nimesimama kumshukuru Mungu kwa ambaye amenitendea siku ya Alhamisi ya wiki jana iliyopita. Tulikuwa hapa ibadani, mtumishi wa Mungu akawa anaomba, anasema kwamba mtu aliyechukuliwa nywele za kichogoni akiwa bado anasoma, halafu zikazikwa kando kando ya mtu aliyekufa. Alipokuwa anasema hivyo, ni kweli nikaona Bwana ananifungua, maana ni kweli nakumbuka nikiwa mdogo nilikuwa nasoma, nilikuwa sijui kwamba niko darasa la ngapi, sikumbuki, lakini kuna siku moja nilikuwa na chanja kuni, nikasikia nyuma yangu kuna nywele zinavutwa, nikasikia maumivu makali kweli, nikageuka nyuma kuangalia, sikuona mtu. Nikaendelea tena kukata kuni, nilikuwa nakata kuni mbichi. Ghafla tena nikasikia nywele zangu tena zimevutwa kwa mara ya pili. Nikageuka nyuma sioni mtu. Nilitupa lile kuni ambalo nilikuwa nimeshikilia mkononi. Nilianza kulia, na ambapo nilikuwa na chanja hilo eneo lilikuwa ni eneo la mjomba, na mji wa mjomba ulikuwa hapo tu karibu. Nikaanza kulia, lakini baadaye nikasikia mke wa mjomba alikuwa humo ndani akaanza kucheka. Nilikimbia kutoka hapo kwenye hilo eneo nikaelekea nyumbani. Babangu hakuwepo, nilikuwa nimekimbia tu kwa jirani. Akaniuliza umekuwaje? Nikamwelezea kwamba nasikia nywele zangu zimevutwa huku nyuma. Akaniambia hebu nionyeshe walipochukua nywele. Nilikuwa nimemwonyesha, akaangalia akasema ni kweli hazipo. Kuna sehemu ambapo zimenyolewa. Na wote ambao walikuwepo hapo kweli walishuhudia, akasema kwamba nywele kweli zimechukuliwa. Nikaja nikamwambia baba, naye hakujali, akasema tutayaona. Lakini tokea hapo sasa, yani nikaona hata shuleni, hata maswali ambayo nilikuwa ninayaweza sikuweza tena kuyafahamu tena. Hata mwalimu akiwa anaingia darasani akifundisha, akitoka kama ametoka na akili zangu. Nimekaa na hiyo hali na nikawa mtu wa matatizo sasa, yani mpaka nimekuwa nikawa mtu msahaulifu sana, yani nilikuwa nasahau. Na hata mtumishi wa Mungu wakati anaomba hiyo siku ya Alhamisi alikuwa anasema kwamba kuna mtu ambaye anakuwa hajielewi kwa sababu alichukuliwa nywele zikazikwa. Yaani nilikuwa mtu yani natembea sijielewi, wakati mwingine nafikiria kwamba hapa niko wapi. Yaani mpaka ilikuwa nafika sehemu ninatembea tu, hata wakati mwingine nimeinama. Yaani hata sielewi, yani kichwa yani kama vile sijui kuna nini. Yaani nakaa tu, wakati mwingine hata niko nyumbani nikisema kwamba nifuate kitu ndani, ninafika ndani nimesahau. Ninasimama wakati mwingine hata sikumbuki, natoka tu, nikikumbuka tena ndo nafuata. Nimekaa kwenye hiyo hali yani ya kutojielewa, unatembea wakati mwingine nafikiri kwamba labda sijui mimi ni kama mtu aliyekufa, yani nakuwa nawaza yani mambo ya yani kwa kweli yani hata haielezeki yani. Yaani nimekaa na hiyo hali mpaka mwenyewe nilikuwa najichukia. Hata mtu yeyote akiniagiza kitu kwamba mama fulani utafanya moja mbili tatu, yani akiniagiza yani ndio hiyo imeisha hivi, nimesahau. Yaani sifanyi kile nilichoagizwa. Na hilo limepelekea yani wakati mwingine hata kwa mume wangu ananiagiza jambo nashindwa kulifanya kwa sababu ya usahaulifu. Ninamshukuru Mungu, hiyo siku ya Alhamisi Yesu alinifungua na nilishangaa sana kwa miaka mpaka sasa huu umri nilio, na wakati hilo tukio ambalo nywele zangu zilichukuliwa nilikuwa mdogo sana, na ninamshukuru Mungu kwa kile alichokitenda kwenye maisha yangu.
Amina.